So, communities from Baringo and West Pokot counties have vowed to live in harmony with their Marakwet counterparts in a bid to create peaceful coexistence in the Kerio Valley Triangle. Leaders from the two communities vowed to end cattle rustling that has been the cause of animosity between two neighbors in the Kerio Valley. Elvis Kosgei attended the peace drive.
The leaders, led by West Pokot Governor John Lonyangapuo, his Baringo counterpart Stanley Kiptis, Senate Majority Leader Kipchumba Murkomen, led local leaders in security peace meeting at Tot and Kolowa areas to address the thorny issue facing the Kerio Triangle.
Wanaokaa hapa ni wale mama na baba walilelewa hapa, wakazaliwa hapa, tukazaliwa kwa hii valley ya Kerio. Kwa hivyo tunaposema hivyo, Wakenya wasikie na watuombee kwamba sisi wenyewe tumejitolea kwa hali na mali na damu yetu na akili zetu kuweka amani mbele.
Napenda ulimwengu waangalie, wajue kwamba Marakwet, Pokot, Tiaty na West Pokot na Baringo na Elgeyo Marakwet, wao wanapenda nini? Amani. Si namna hiyo? Hata leo ningependa kusema let this be a declaration here in thought that from today henceforth we are going to live in what? Peace.
Kwa hivyo sisi tumekata kwa kauli moja kwamba Kerio Valley itakosa sasa kuwa Valley of Death, itakuwa valley ya amani.
Tunataka Pokot, Marakwet, Tugen, Turkana, area hii yote inyamaze. Tutamaliza amani ya hapa, tumalize na Kamket, alafu twende kule juu tumalize na Pkosing, alafu tutoke hapo tuandamane na governor huyu, twende kule kwake, tuhakikishe pia Watugen wamepata amani ili tuwe kitu moja katika taifa la Kenya.
As the people of Kerio Valley, we shall not and we should not allow the waters of Kerio to be watered by blood. Tunataka maji ya Kerio iwe maji ya uzima na ni amani katika jamii zetu zote ambazo tunaishi katika hii eneo la Kerio Valley.
The leaders pledged to work together to secure the agricultural rich Kerio Valley region, with some delving into Arror and Kimwarer Dam's issue.
Kuambia serikali, wacha hii maneno ya damu ya Arror, kama kuna watu walikula pesa, nyinyi mudili na hao, lakini project ifanyike. Kama kuna mtu amefanya ukora yake, nyinyi mudili na hao, mfunge, mfanyie nini, lakini project ifanyike. Tunataka watu wetu waenjoy ile mali Mwenyezi Mungu ametupatia pande hii.
Sisi hatutaki tuambiwe story ya kutoka Nairobi ati kulikuwa na kesi, kulikuwa na nini, kulikuwa na nini, na ati project haitaendelea kwa sababu kuna Kiingereza mbili tatu pale. Wale Kiingereza ya Nairobi, fanyeni Kiingereza yenu. Wananchi wa hapa mashinani kutoka Pokot, kutoka Baringo, kutoka Elgeyo Marakwet wanasema serikali, kama vile mulifanya Kiingereza yenu kwa project zingine kwa sehemu zingine za Kenya, muende mfanyie Kiingereza town, lakini mambo ya Arror na Kimwarer iletwa iweze kubadilisha maisha ya watu hapa.
Isisemwe watu wa village hii wameanza shida. Tutasema jina ya mtu kama wewe James, tutasema James ndio ametuletea shida. Hatuwezi kubali mtu mmoja ambaye anaenda kufanya mambo yake na ikakuwa ni jamii mzima. Huyo ni mtu mmoja, that is a criminal and a criminal belongs to jail.
Nataka tuanze what we call peace committees, kamati ya amani kati ya watu wa Pokot na kati ya Marakwet, so that kila wakati, maybe at least once every 2 weeks, keng'ololchigei.
Kerio Valley has in the recent past witnessed heavy gunfighting between local communities, often leading to loss of lives. The leaders promised to reopen Chesegon Market next week to economically empower residents. Elvis Kosgei, KTN News, Kerio Valley.